Njia panda duka bovu Kisongo Arusha hiyo.
Ehe, ukisikia hivyo ni kwamba tuko stendi kuu ya Monduli ambapo abiria wanapanda daladala kuelekea mjini, na hapa kimsingi daladala zinazotoka hapa zinaelekea moja kwa moja mpaka kule mjini Arusha. Nikaona si mbaya kuwajuza tu kwamba tuna ujio wa Mwenge wa Uhuru, na hii hapa ni hamasa mtaa kwa mtaa. Leo tuko na makonda wanaohusika kupakia abiria kwenye daladala zao kama hivi. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa tuko Monduli hapa mama, niambie mwenge ndo unakuja lini? Nasikia fununu hizo.
Mwenge unakuja tarehe 8 ya mwezi wa 7, na natamani uambie kwamba wewe ukiwa kama konda basi utanisaidia vipi kuhamasisha.
Tutaimba yani ni fulu mwenge uloleta mauru yani Tanzania yani tunakubali sana. Abiria wote mmesikia mwenge unakuja wilaya Monduli. Muwe tayari kabisa mwenge ulindwe.
Nipo ndani ya daladala kama unavyoniona hivi, sijapoa sijaboa. Nimekutana na konda mwingine hapa na mimi nikapata simba ya kumuuliza maswali mawili matatu. Yeye amejipangaje kuelekea mapokezi ya Mwenge wa Uhuru ya tarehe 8 ya mwezi wa 7? Ibana, mambo vipi?
Salama sister, niaje mambo ni gani?
Wanakuita nani vile?
Wananiita Mlata aka Emmanuel Justin Msuya, hiyo imeisha.
Ehe. Ehe. Arusha tunasema uko rada.
Niko rada yenyewe, niko live.
Ehe.
Dama.
Wewe umejiandaa vipi kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa kama kondakta?
Yaani huo mwenge na mnao kinyama hiyo tarehe hiyo yenyewe. Tarehe ngapi tena yenyewe?
Tarehe 8 ya mwezi wa 7.
Tarehe 8 mwezi wa 7 nini ui yani mambo ni shamra shamra. Yaani nitahakikishia abiria wangu wote wanaingia kwenye gari tarehe 8, wote wanawasili hapa Monduli kupokea mwenge, inakuwa ash papi.
Na kwa yule ambaye hajui kwamba Mwenge wa Uhuru kimsingi unafika tarehe 8 ya mwezi wa 7, na wewe uko rada, uko live, unamwambia nini tena? Ongeza vijonjo.
Yaani lazima niwaambie mwenge huu umekuja kwa uhuru, na mwenge wetu huu unazindua vitengo vingi, inazindua mambo mengi ya serikalini. Kwa hiyo kuna vitu vingi tu vitazinduliwa katika mwenge huo unayekuja wa uhuru.
Tukutegemee wewe kama konda kwa ajili ya kuhamasisha abiria kutokeza kwa wingi kupokea mapokezi ya Mwenge wa Uhuru ya tarehe 8 ya mwezi wa 7, si ndio?
Tawake elamishe kinyama, nitaelimisha wote.
E bwana, mimi nimekubali sana, si ndio?
Mwenge wetu unakuja.
Tunasema ehe, Mwenge wa Uhuru oye.
Unakuja. Hiyo oye. Jeni abiria.
Yaani nikikwambia hamasa mtaa kwa mtaa, naenda kukukutanisha na presenter mwingine anaitwa Msese, yeye anaenda kuoji kondakta wa kike kuhusu mapokezi ya Mwenge wa Uhuru. Hii ni hamasa mtaa kwa mtaa, tuna mazuri mengi. Presenter Msese, uko poa?
Mimi fresh.
Kamata mic.
Asante. Kama unavyoweza kututizama na kutufuatilia huko uliko, leo tuko katika halmashauri ya wilaya ya Monduli na hapa tuko katika stendi ya daladala zinazotokea hapa Monduli kuelekea jijini Arusha. Na pembeni yangu kulia kwangu ninaye mwanadada ambaye ni kondakta miongoni mwa makondakta bora kabisa ambao wamekuwa wakifanya kazi hii kwa ubora na kwa uzuri hapa katika jiji letu la Arusha. Na leo tuko katika stendi hii ya Monduli. Nataka nizungumze naye mawili machache kwa ajili ya kuelekea mapokezi ya Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu ya Monduli. Habari yako?
Salama.
Unajionaje?
Najiona fresh.
Habari ya kazi?
Habari ya kazi nzuri.
Kazi inakwendaje?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Tunajisikia amani kukutana na wewe katika stendi hii ya Monduli na kwa namna ambavyo unafanya kazi yako kwa uzuri. Unajisikiaje kufanya kazi hii kama kondakta wa kike?
Kwa kweli najivunia kazi yangu.
Hongera sana.
Asante.
Basi mimi ninalo swali moja tu kukuuliza kama mwananchi wa Monduli, lakini kama mkazi, kama kondakta na kama msafirishaji, umejiandaaje na unashiriki vipi kuhamasisha abiria wako na wananchi wa Monduli kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi kwa ajili ya mapokezi ya Mwenge wa Uhuru na kukimbiza katika wilaya yetu ya Monduli?
Oh. Na kwanza nafurahi sana Mwenge wa Uhuru kupita maeneo tofauti tofauti hapa Tanzania.
Yes. Yeah.
Na nafikiri kwamba itakuwa ni vizuri zaidi kuwachukua wananchi kutoka mjini Arusha na kuja hapa Monduli. Itakuwa vizuri sana kuanzia dakika hii ninavyopakia kutoka hapa kwenda mjini, nitawahamasisha kwa wingi ili tuweze kuwa tuna vibe siku hiyo.
Au sio? Hongera sana.
Asante.
Jambo gani lingine ambalo unalitarajia na kulitumainia Mwenge wa Uhuru unapokuja na kuangazia katika wilaya yetu ya Monduli?
Kwa kweli natarajia mambo mengi sana kwa sababu Mwenge wa Uhuru unapopita fursa nyingi zinatokea.
Yeah.
Wanawake wanafanya biashara, kuna watoto wanafanya kazi zao za hapa na pale, kuna wanaouza barafu, kuna vitu ni vingi na tunapata vitu vingi.
Sawa. Sawa kabisa. Okay.
Na ukikutana na watu wengi pia unapata mambo mengi.
Ndio. Sasa labda kwa kumalizia tu, unawaambia nini wanawake wengine ambao wanakuona wewe ukifanya kazi hii ya kondakta na unaamini pengine kazi hizi zinatakiwa kufanywa hata na wanaume?
Labda ni watoto wasiwasi, alafu niwape moyo.
Ndio. Sawa.
Kazi ni kazi.
Okay.
Yaani ukisema uchague kazi kwa karne hii utasubiri sana. Alafu kwenye maisha nakwambia angalia moyo unataka nini. Usisikilize jirani anasema nini.
Sawa kabisa.
Mimi si kwamba ukisikiliza jirani anasema nini, watoto wako njia ya kwenda chooni itakuwa fupi sana.
Asante sana.
Asante sana.
Chukua tano hiyo.
Amina.
Nashukuru sana. Bwana,
Wakati huo niko na presenter Msese, lakini tunakuunganisha na presenter mwingine. Tuko watatu tukitoa hamasa mtaa kwa mtaa, eh? Yaani hatuja kuacha leo upoe uboe. Ngoja tukakupe ladha ya presenter mwingine anaenda kumhoji nani na amejipanga vipi kuelekea mapokezi ya Mwenge wa Uhuru ya tarehe 8 ya mwezi wa 7 2026. Twenzao.
Kumbuka tunapita mtaa kwa mtaa kama ambavyo umekuwa ukisikia na kufuatilia na unavyoweza kutizama, na hii ni kuhakikisha tu ya kwamba kuelekea tarehe 8 mwezi wa 7 2026 kazi kubwa inakwenda kufanyika katika mapokezi ya Mwenge wa Uhuru ndani ya wilaya yetu ya Monduli.
Monduli kuelekea Mwenge wa Uhuru mwaka 2026. Katika maandalizi ya mapokezi ya Mwenge wa Uhuru, hapa niko na Bwana Msemo. Bwana Msemo anajiandaa kuupokea Mwenge wa Uhuru kwa kishindo tarehe 8 mwezi wa 7 2026.
Bila shaka ni mwenge wetu huo.
Bwana Msemo, unasemaje kuhusu maandalizi yako ya Mwenge?
Asante sana, sisi tuko vizuri sana, tumejiweka vizuri Monduli, katika jimbo la Monduli ndani ya wilaya Masai. Tunaupenda mwenge wetu, kila siku tunaupokea, ila sasa watufikirie katika kuangazia huo uwanja wa Sabasaba wa hayati waziri mkuu wa zamani Sokoine kwa kina na kina vile hapa tulipo. Nashukuru sana katika upokezi wa mwenge. Karibuni katika Mwenge wa Uhuru, karibuni Monduli sana, tutapokea kwa shangwe pia. Tuko pamoja.
Asante, asante Bwana Msemo.
Jamani, Gimbisai wewe ni mzuri.
Asante.
Umependeza.
Asante.
Aha, unasoma?
Ndio.
Umejipangaje kupokea mwenge?
Nimejipanga safi.
Eh?
Vizuri.
Ehe, unajua mwenge unakuja lini?
Jaji.
Yaani tunahesabu mwezi mmoja kupokea mwenge. Sasa wewe utanisaidia kuambia mashostito kule?
Nitakusaidia ndio.
Una mashosti wangapi vile?
Wengi.
Kama wangapi? Embu kadiria.
Kama 5 hivi.
Kama 5, wote mtakuwepo?
Ndio.
Haya. Yeye amesema mashosti zake wako 5, wako live. Watakuja wote. Ngoja nikuunganishe na Msese anaenda kupiga story mbili tatu na nani kuelekea mapokezi ya Mwenge wa Uhuru 2026 tarehe 8 ya mwezi wa 7.
Basi kama ambavyo tumeendelea kusikia na kufuatilia, tuko hapa katika stendi ya daladala ya Monduli, na kama kawaida tumeendelea kuzungumza na abiria walioko hapa katika daladala hii wakijiandaa kuelekea kule jijini Arusha, na ninakutana na abiria mwingine hapa, natamani kuweza kuzungumza naye ili tuweze kujua yeye amejipangaje kuweza kupokea Mwenge wa Uhuru unapokuwa unakuja tarehe 8 mwezi wa 7 hapa katika wilaya yetu ya Monduli. Nini unakitarajia na kukitamani kukiona kutokana na uwepo wa Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu ya Monduli kwa tarehe hizo zilizotajwa?
Yaani sisi tunatarajia kuungana na watu wengi, vibe nini, kusherehekea uhuru.
Ndio.
Tunafurahi uzalendo.
Najua wako marafiki zako wengi ambao wanaweza wakazungumza nao na kuambia wajitokeze kwa wingi, twende tukaupokee Mwenge wa Uhuru. Utafanya hivyo?
Tunawaleta shazi, yani wanadondoka, yani ni kwere, yani tunafanya vibe la kutosha.
Kuanzia leo utawajuza.
Yani wako hata hapa ndani wameshasikia wanakuja.
Biashara imeshaanza hapa.
Imeanza.
Basi kila la heri. Chukua tano. Asante sana. Basi kama ambavyo umeweza kusikia, tumezungumza na abiria hao katika daladala hii wanapokuwa wakijiandaa kuelekea kule jijini Arusha. Endelea kufuatana nasi mtaa kwa mtaa, ni hamasa kuelekea Mwenge wa Uhuru, mapokezi tarehe 8 mwezi wa 7 2026 hapa katika wilaya yetu ya Monduli, na tutaukimbiza uweze kuangazia miradi mbalimbali ya maendeleo.
Aachwi mtu, hamasa mtaa kwa mtaa. Sokoni tulinunua vitu na leo nimeenda kumblesi dada yangu mrembo. Umesema unaitwa nani vile? Sogea karibu akusikie tafadhali. Huyu dada, ngoja nikwambie, kwenye kamera live tuko pale. Unaitwa nani vile?
Naitwa Gimbisai.
Gimbisai anaelekea mjini Arusha kwa ajili ya kujipatia mahitaji mawili matatu. Unaenda Arusha kufanya nini?
Kutembea.
Kutembea. Auendi kununua vitu?
Naenda kununua vitu kama mahitaji yangu.
Basi hamasa mtaa kwa mtaa imemfikia Gimbisai na sisi tunaenda kumlipia nauli kesh mpaka pale mjini Arusha kwa sababu amejitokeza na kuhamasisha wenzake. E bwana, kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru unaijua?
Mwenge wa Uhuru eh.
Umefurahi kupata nauli eh?
Ndio, nafurahi.
Hamasa mtaa kwa mtaa tunakoangazia kaondoka na nauli yake, alafu sokoni tuliwauzia vitu tukawapa bahati ya kuwapa uwezo wa kupata mahitaji fulani. Yeye kapata nauli, lakini wiki ijayo tutakuwa tunakuja hamasa mtaa kwa mtaa, tujui tutakubless na nini. Jina langu ni Lydia Lazaro, asante sana.
Mwenge wa Uhuru 2026.
Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo.
Mwenge wa Uhuru oye!